Hello, how's your day going? Welcome back to my channel. Today we're going to be launching a new lesson, and this is lesson number 13. It's lesson number 13. This lesson is going to talk about verb tenses. We're going to cover three verb tenses, but in this lesson we're just covering one verb tenses. It's going to be a series of verb tenses. Karibuni tena katika chaneli yangu na wakaribisheni wanafunzi wangu wote. Leo tunakwenda kutengeneza leseni mpya, somo mpya. Hii ni somo la 13. Somo hili linakwenda, bado tunaendelea kuzungumzia vitenzi. Somo hii ya leo inakwenda kuzungumzia nyakati za vitenzi, na nyakati tunazokwenda kuzungumzia ni nyakati tatu: present, past na future. Lakini leo tunaanza kwanza na present tense. Ndo tense ambayo tunakwenda kuzungumzia ipo katika mfumo wa present, yani namaanisha sasa, leo au kila siku. Okay, so nawakaribisheni muweze kunifuatilia ili muweze kujifunza tense ambayo tunayokwenda kuzungumzia ni present tense. So welcome as we discover what is a present tense and when do we use present tense, how do we use present tense. All right. Okay. So here is lesson number 13. Hii ni somo ya 13. Tunakwenda kuzungumzia nyakati. Nyakati ya leo tunakwenda kuzungumzia katika vitenzi ni nyakati ya sasa ambayo tunaita ni simple present tense. Simple present tense, verb tense in the present tense, wakati uliopo, sasa, leo au kila siku. Kwa hiyo present tense inamaanisha wakati uliopo, sasa, leo au kila siku. Huu ndo wakati unaotumia present tense. Usitumie present tense unazungumzia kesho au siku za usoni au baadaye, no. Hiyo inakuwa ni future. Ila tunapozungumzia kitu kinachotendeka sasa hivi au leo au kila siku, yani tunazungumzia present tense. When we're talking about the present tense, the three elements we cover is when we're talking about something that's happening right now, or something that happens today, or something that usually happens. It happens every day. That's when we talk about the present tense. That's why it's called a simple present tense. Okay. All right. So what is a present tense? If someone asks you, can you tell me what a present tense is? What's a present tense? So present tense, the present tense is a grammatical tense whose principal function is to locate a situation or event in the present time. The present tense is used for actions which are happening right now. This is the key. Something that's happening right now is in the present. Kwa hiyo tunapozungumzia wakati uliopo, tunazungumzia kitu ambacho kinafanyika sasa hivi. Ni kitu ambacho kinatendeka sasa hivi, ndo tunapozungumzia present tense, kwa sababu ni kitu kinachotendeka muda huo au kinatendeka kila siku. Okay? So wakati wa sasa hutumiwa kwa vitendo ambavyo vinatokea sasa, leo au siku zote. Narudia tena, tunapotumia tensi ya wakati uliopo, present tense, tunazungumzia kitu ambacho kinafanyika sasa, leo au siku zote. Mfano, simple present tense. We use this tense to talk about things that always, usually, often, sometimes or never happen. So tunapozungumzia hii tense, hii yani wakati, hii nyakati hapa, tunazungumzia vitu ambavyo vinatendeka muda wote, kila siku, Tunazungumzia vitu ambavyo vinatendeka mara kwa mara. Tunazungumzia vitu ambavyo vinatendeka, maybe leo vimetendeka, jana havijatendeka. Tunazungumzia sometimes. Hiki ni kitu ambacho kinatokeaga kila mara, mara kwa mara kinatokea, au kitu ambacho hakitokei kabisa. Tuseme kwa mfano, ukiangalia hii kalenda hapa na ukiangalia hii picha hapa, ni hawa wanafunzi wawili, au naweza nikasema ni watoto wawili. Tuna mtoto wa kiume na mtoto wa kike. Hapa tunazungumzia Tim na Sally. Okay, so Tim and Sally sometimes play cards. Kwa hiyo hapa tunasema kwamba Tim na Sally mara kuna huaga wanacheza karata mara, yani sometimes hivi, sometimes wanasemaje kwa Kiswahili jamani? Sometimes, mara kwa mara. Okay, so unaweza ukiangalia kalenda hapa wanachezaga karata Jumatatu, tena wanakuja kucheza Jumatano, au wanakuja kucheza karata Jumapili. Yaani hizi ni tarehe, tarehe 1, tarehe 10 wanacheza karata, tarehe 14 au tarehe 27 au tarehe 30. Yaani ndani ya mwezi waga wanacheza karata yani mara moja moja. Unaona, ndio maana tunazungumzia present tense ni sometimes, always, usually, often or never. So simple present, hapa nataka niwaonyeshe kwa undani zaidi. Simple present, it's a base form or base form plus s. Unapoweka s, yani nitawaonyesheni huko baadaye kwa slide inayofuata jinsi gani tunaweza tukatumia s. Tunatumia s, tunaweka s kwa verb ambayo imeshatendeka tunapozungumzia mtu wa tatu ambayo ni singular form, yani aidha inaweza kuwa ni mwanamke, mwanamume au kitu, ndio tunaweza kuweka hii s. Tunazungumzia third person singular. So in other words, a present tense is a fact or a habitual activity. Yani fact ni kitu ambacho ni cha ukweli. Unaona? So I play football. Hapa nazungumzia mimi binafsi, sizungumzii mtu wa tatu au wa pili, nazungumzia first person singular. I play football. Nacheza mpira wa mguu. So he looks at her and smiles. Unaona hapa tumeweka s kwa sababu tunazungumzia mtu wa tatu ambaye ni third person singular, ndio maana tunaweka s. Huwezi kusema he look at her, no. Hiyo ni fault. It's not correct. You have to add s or es at the end when you're talking about third person singular. He looks at her and smiles. Present activities for stories. Hiki ni kitu ambacho huaga kinatendeka. So the train arrives at 6 o'clock. Scheduled future activity. Hiki ni kitu ambacho kitakuja kutendeka hapo baadaye, lakini kipo katika mfumo wa present tense. Unaona? The train arrives at 6 o'clock. Yaani train inafika saa 12 jioni. Okay, so hapa tunazungumzia kitu, yani kitu ambacho kinatendeka katika story, present activities for stories. So we're talking about he looks at her and smiles. Anamtazama kisha anatabasamu. Okay. The simple present to know. Wakati uliopo wa kitenzi kujua. Affirmative, positive, I'm sorry, affirmative. Yani affirmative, hili neno hapa affirmative inamaanisha kitu ambacho kiko positive, kipo katika mfumo wa positive. Unaona hapa nakwenda kuconjugate hiki kitenzi to know, kujua. Unaanza na I kwanza kwa sababu ndo mtu wa kwanza. I know how to cook. I know how to cook. Najua kupika. You know how to cook, how to dance. Unajua kucheza. He, she, it knows. Unaona pale nilipowaambia kwamba mnaweka s mnapotumia third person singular. He, she or it, always add s or es at the end when you're talking about third person singular. He, she or it knows how to sing. Anajua kuimba. You know, mnajua. We know, tunajua. They know, wanajua. Haya, sasa tunakwenda kuzungumzia negative form.
Negative form. Tunakwenda kuzungumzia vitu ambavyo ni negative, sivyo? Okay, hapa tumesema affirmative. Affirmative inamaanisha positive, kitu ambacho ni kweli, kitu ambacho sio kweli ni negative. I do not or don't. Kumbukeni huko nyuma kuna somo ambalo nilizungumzia, nafikiri ni somo la kwanza. Nilizungumzia hivi vitu tunaviita conjunctions katika lugha ya Kiingereza, lakini tutazungumzia huko baadaye, so sitaki niwachanganye. Lakini aidha unaweza ukasema I do not au I don't. Tunazungumzia kitu kimoja. Hii don't ni ufupi wa I do not. So I do not or I don't know how to cook. I don't know how to cook. Sijui kupika. You don't know how to dance. Hujui kucheza. He, she, it does not know. Doesn't know how to sing. Hajui kuimba. You don't know. Hamjui. We don't know. Hatujui. They don't know. Hawajui. All right. The simple present to write. To write. Kitenzi kuandika. I write, naandika. You write, unaandika. Samantha writes a book. Samantha anaandika kitabu. You write, mnaandika. My brother and I write. Mimi na kaka tunaandika. They write, wanaandika. Hii ni negative, hii ni affirmative, positive, hapa ni negative. I do not write. Siandiki. You don't write. Huandiki. John does not write, doesn't write. John haandiki. You do not write. Hamuandiki. We do not write. Hatuandiki. They do not write. Hawaandiki. Okay. The simple present to need. Kitenzi kuhitaji. I need, nahitaji. You need, unahitaji. My mom needs. My mom needs. Yani hapa ni my mom. Tunazungumzia mama, ni mtu wa tatu. Okay? Needs to sleep. Mama anahitaji kulala. You need to cook. Mnahitaji kupika. My sister and I need to cook. Dada yangu na mimi tunahitaji kupika. Sasa hapa ndo kuko nani, kuna kitu hapa. Unapozungumzia katika lugha ya Kiingereza huwezi kusema me and my sister. Hiyo ni incorrect. Kwa mazungumzo watu wengi huwa wanasema hivyo, lakini mtu ambaye amesoma ataelewa kwamba huyu mtu hakuna amekosea kwa kutamka. Kwa kuongea hapa tunasema my sister and I, husemi me and my sister. Unaona? Okay. So Josiah and Joash need to eat. Josiah na Joash wanahitaji kula. Hii ni negative. I don't need to run. Sihitaji kukimbia. You don't need to cook. Huhitaji kupika. The baby doesn't need to sleep. Mtoto hahitaji kulala. You don't need a car. Huhitaji gari. Hamuhitaji gari. Unaona you hapa na you, tuna you mbili. Moja inazungumzia single person, inazungumzia second person singular, nyingine inazungumzia second person plural. Unaona zote ni you you, lakini tofauti ni kwamba moja iko katika mfumo wa singular, nyingine iko katika mfumo wa plural. Okay, you don't need a car. Hamuhitaji gari. We don't need a dog. Hatuhitaji mbwa. They don't need a drink. Hawahitaji kinywaji. Okay, so simple present, now, today or every day. Wakati uliopo sasa, leo au. Oh my God, I'm sorry. Sijamaanisha kuandika kesho, nimemaanisha kuandika kila siku. Ah, sorry.